Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka ukiwa bado ukitufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na TikTok kama Sabikha TV, ambako toka juzi siku ya Alhamisi, Ijumaa hadi Jumamosi jana tuko hapa katika viwanja vya Kadiria Miteja katika wilaya ya Kilwa mkoa wa Lindi, na kubwa hasa ni mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako katika viwanja hivi vya kata hii ya Miteja amezaliwa sharifu mkubwa Sharifu Saidina Abubakari Abdallah, na ana mengi sana ambayo amefanya katika wilaya hii na mkoa huu wa Lindi. Kubwa zaidi ni kufahamu ile mfumo wake alikuanzia na alikofariki, lakini pia kuna wajukuu na vitukuu, na hapa tutapata nafasi kuzungumza na mjukuu wa Saidina Bakar bin Abdullahi ambaye amebakia hapa. Yeye yupo hapa kutuelezea, na kumbuka eneo hili hapa tupo katika makaburi. Lipo kaburi lake hapa ambako sasa hivi na wakina mama wamekuja kuzuru, na yote haya ni kutaka baraka na kumtikia rehema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna moja ama nyingine. Tunazungumza na mjukuu aweze kutuelezea anamfahamu vipi sasa Sharifu ambaye akisemwa sana katika sehemu mbalimbali, yeye ni mjukuu wake. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu binti Saidi Abubakari bin Saidi Abdalla Sharifu. Babu amekuja ni miaka mingi. Hata mimi sikumuwahi, lakini nimewasikia wazee, yani ni babangu mimi. Kwa hiyo babu amekuja miaka mingi na usharifu wake. Yani ni Mwenyezi Mungu tu kutaka usharifu utoke huko ulikotoka Maka kufika nchi hii. Babu wamepotea kama walivyopotea katika safari yao, walikuwa ni watu wane mpaka babu amekuwa akadondokea Somanga inaitwa Ngolwe. Akaokotwa pale babu, unaona, akafanyiwa kama inavyohusika. Akaulizwa mnatokea wapi? Akasema sisi ni wageni wa Maka na kijiji chetu ni Shamu, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa baharini, kwa hiyo chombo kimetuacha tukapotea, na mpaka sasa tuna mwezi mmoja mpaka tunaokotwa huku. Wakaokotwa mmoja mmoja, ndo mpaka yule babu wetu sisi akaokotwa Somanga. Kwa hiyo yule bwana akamfanyia maandalizi pale, ikawa ameishi pale. Kwa kifupi ameishi pale mpaka amefanya chuo pale, amesomesha pale chuo chungu mzima, vijana, wanawake na wanaume, wakubwa na watoto. Wakati huo ilikuwa ni dini ni tabu sana. Kwa hiyo yeye akaelimisha dini pale kuanzia wakubwa mpaka watoto wa kike na wa kiume. Basi akaishi pale, akaoa pale, akazaa pale. Sasa na Wamiteja nao wakasema na sisi tunataka Sharifu. Kwa hiyo wakajiandaa na wao, wakaenda kumchukua Sharifu, wakaja naye hapa, naye akaendeleza dini kama kawaida. Akaieneza dini toka wakubwa na watoto. Akasomesha wakubwa, akasomesha watoto, akaelimisha dini, akajengesha misikiti, akafanyisha kila hali zinazobidi za Kiislamu. Na yeye akaoa hapa, akazaa baba zetu sisi, akazaa shangazi zetu sisi, mpaka umemfika umauti wake hapa. Lakini kwa kweli dini ameiendeleza yeye kuielimisha, kwa kuwa kila mmoja awe mtaalamu wa dini. Lakini mwanzo wake baada ya kufika Sharifu katika mji huu, na Sharifu amemleta Mwenyezi Mungu tu kwa kutokana huko Shamu. Walikuwa safari yao watu wane na wakadondoka baharini, kikawaacha chombo, basi wakapotea muda wa mwezi mmoja mpaka wakafika huku.
Pengine Sharifu yeye ni asili yake katokea Sham.
Katokea Shamu. Yeye katokea Shamu, na anasema yeye katika masharifu ni Maka wako wengi tu, lakini wao wanasema kitaa chao wao wametoka Shamu na wanaitwa wao Jamali Laili.
Pengine katika sasa ushakuwa na unapata historia nzuri kuhusiana na Sharifu, ni kitu gani hasa ambacho nikumbuka Sharifu alikifanya kikubwa sana kimaajabu haswa ambako ameacha ni alama mpaka sasa hivi vitukuu nao wanienzi hizo mambo ambayo yameachwa na Sharifu?
Ninachofahamu mimi ameacha misikiti, ninachofahamu mimi ameacha vyuo, ninachofahamu mimi ametuzaa sisi watoto. Kingine zaidi ya hapo hakuweza kukifanya zaidi ya misikiti. Lakini misikiti amejengesha mingi tu badala ya hapa pake, na vijijini vingine ilivyokuwa vijiji karibu na yeye amejengesha yeye misikiti. Ameshonesha sana bendera, ameelimisha sana twarika, ameonyesha sana ijazi. Naona.
Pengine sasa unapata picha gani kuona waumini wa dini ya Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuzuru na kuja kufanya maulidi hapa kubwa ya kipekee sana na kuweza kumtaja Sheikh Sharifu Said bin Bakari ambaye akieleza kwa kina zaidi alikuwa ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha, lakini mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumjalia na kumpa fahamu kubwa kuwa yeye ni sharifu.
Ehe, yeye amefanya kila jambo kama ninavyokukwambia, na mashehe wanakuja kila siku wa aina mbalimbali toka siku hizo mpaka kufikia leo mnafika na nyinyi, lakini kila ikifika tarehe hizi tu wanakuja, na wengine wanakuja kwa peke yao, na wengine wanafuata tarehe kama za leo. Naona. Kwa hiyo kitu alichokifanya hapa ni mambo ya dini tu, hakuna lingine zaidi ya dini ninachofahamu mimi. Na mashehe wanakuja kweli wa kila mikoa, wanafika hapa, wanayohusu kuyafanya yale yanayojaliwa kufanya wanafanya, na sio jaliwa kufanya ni basi, lakini wanakuja.
Pengine sasa wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao pia wanategemea kufika katika viwanja hivi vya Miteja na hatimaye kuzuru kaburi kubwa la Sharifu ambaye ana elimu ya kutosha, nao pengine wanatamani kufika lakini hawajafika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani hasa ambacho unawaamini unawaelezea waumini wa dini ya Kiislamu?
Kama wanakuwa hawajaliwa kufika, hawajaliwi kufika kiuwezo wao, lakini kama wanakuwa na uwezo wao kujaliwa kufika hapa, si watakosa kuzuru. Wanazuru na kaburi wanaliona, wanaoneshwa na wenyeji na wenyewe wanazuru, lakini sio linakuwa linakataziwa au iza labda linaziwiliwa au lina kima chochote ambacho wanaweka wenyewe kusema toa kitu fulani ndio ulione. Hamna hivyo. Anayejaliwa shehe yoyote aje na watu wenzie, aje peke yake, lakini anapotaka kuja kumzuru shehe yuko tayari kuliona kaburi la shehe na anazuru hata kama alikuwa peke yake.
Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Haya, asante sana baba. Naona niliyojaliwa kuyaona mimi kwa sababu babu mwenyewe mimi sikumuona, asikuwa mama baba ndo niliowakuta. Umenielewa baba? Haya.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, huyu ni mjukuu ambaye ameeleza kwa kina historia ya Sheikh Sharifu jinsi anavyofahamu, kwa sababu yeye hakumkuta isipokuwa amekuta baba zake, lakini amepata ile elimu ambayo alikuta kwa baba zake, kapata kukujua namna ambavyo Sharifu alivyokuwa, katoka wapi, na hatimaye pia kumbe Sharifu alikuwa katoka Sham na aliachwa baharini na walikuwa wanne, lakini pia akafika katika viwanja hivi vya Tanzania. Kubwa sana ni kuweza kuelimisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amefanya mambo makubwa sana katika mkoa wa Lindi na hakadhalika pia katika wilaya ya Kilwa, na hadi kufikia hapa katika kata Miteja ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hadi kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada na kutakia siku njema.